Sababu angalau mita 8 mpaka mita 10 tunapata nguzo. Lakini zaidi pia specification ya mwanga ya taa zenyewe, kwa maana ya capacity ya taa yenyewe. Lakini zaidi pia ile solar. Hapa ndipo watu wengi sana wakandarasi wanatuchezea sana hapa. Kwa sababu tu ameambiwa hivyo, anaambiwa tu taa isiwe iwe sijui not less than 2 than labda 12.5, yeye anajichukulia kila mahali. Sasa nafikiri hilo ndio la kuliangalia sana, ila angalau taa zitakapofika isiwe white elephant. Taa nyingi ukienda huko mjini huko zimezima, ni kwa sababu hatuna ile control. Ifike wakati pengine TANROADS sio vibaya hata control quality, lakini zaidi pengine mkiona hata inashindikana, basi muweze kuspecify kabisa, ingawa mnaweza kuonekana kwa ajili ya mambo ya conflict of interest, si pengine kaonekana nyero mnamiliki hivyo viwanda, lakini wakandarasi wanatuchezea kutuletea mataa ambayo wakati fulani hayana uwezo mkubwa wa kuhimili kwa muda mrefu, iliyo chini ya 2,500,000 per piece. Sasa unapoambiwa kwamba kuna pisi 400 na maana unaweza ukajua kwanza kuna huo tofauti wa kibei, lakini mbili kuna huo tofauti wa viwango, na tatu kuna huo tofauti wa wengine wanakwenda kwa mita 30, wengine kwa mita 15 kati ya pole to pole, kwa maana zile zinazoshika taa. Sasa ni vizuri pia kuwa na specifications vizuri, ili bora tukafunga eneo dogo ambalo wananchi wakaona, na kuliko pengine kujifungia eneo kubwa na taa zikabaki zinamulika giza kuliko taa kumulika mwanga au kuleta mwanga. Sasa taa ikawa tena inaongeza giza kuliko taa kuongeza mwanga. Kwa hiyo hayo nafikiri ni muhimu sana.
Kuna kazi za kwa maana ya usalama barabarani, nini signals zile nani taa za kuongozea magari kwenye junctions. Zilikuwa junctions ziko 9. Junction 5 zimeshawekwa, bado junctions 4. Kwa hiyo ameshaagiza zile taa, kwa hiyo sasa hivi ndio wako kwenye taratibu za kuweza kuzifunga.
Pamoja na ile inayolalamikiwa kipato.
Ndio ipo. Alafu na taa za barabarani zitawekwa 450 kwenye zile sehemu muhimu muhimu. Ndio.
Pisi 450.
Pisi 450 zitawekwa.
Itakuwa kwa njia kutazamana au kwa
Kwa njia kutazama, kwa kutazamana.
kutazamana?
Ndio.
Maana sijui anasimamishwa kwa ajili ya nini hapa.
Hiyo TANROADS baada ya ziara hii mkae na wakala wa misitu itekeleze haraka sana.
Wakala wa misitu ndio hii ya kwenu. Manake wakala wa misitu cha kwanza anachoweza kusema mkodi maeneo ya ambayo ni hifadhi za barabara ili kupata parking. Kwa mfano ukienda kwenye mizani, si mnaiona ile modo gari linaingia. Kwa mfano pale ukilikamata gari lenye tatizo, itabidi uliache pale liblock njia. Si umeelewa mpaka hapo? Kumbe inabidi ulielekeze liende kwenye parking ya nini? Ya kwenu, wakati yeye anashughulikia vibali na vitu vingine. Kwa hiyo tukifanya namna hiyo tutakuwa tumeondokana, kwa sababu kufanya hivyo ni very local, alafu tunaweza pia tukasababisha ajali. Kwa hiyo lazima twende chap chap ili kuhakikisha kwamba mambo haya yote hayatokei. Sawa.
Nakuachia hiyo.
Lazima mkodi maeneo, road reserves hizi zinaweza zikakodishwa ili mradi usiweke miundombinu ya kudumu.